Bana, leo hii kuna maneno mazito kabisa ambayo Tanasha Donna ameandika kupitia akaunti yake ya Instagram, lakini maneno haya aliposti tarehe 3 mwezi wa 10, na hii ilikuwa ni siku moja baada ya birthday ya Naseeb Junior, na unajua kabisa kwamba Diamond Platnumz pamoja na mtoto wa Tanasha Donna wameshare siku moja birthday, lakini kuna kitu ambacho kilitokea pengine na kikapelekea Tanasha Donna kuandika maneno haya, kwa sababu haya ni maneno ambayo moja kwa moja ni ujumbe ambao unaenda kwa familia ya Diamond Platnumz. Hatujajua nini hasa ambacho familia ya Diamond Platnumz imemfanyia Tanasha Donna, lakini Tanasha amesema hapana, hili jambo siwezi kulificha, ni vema kabisa jambo hili niliandike hadharani kabisa, Watanzania wajue kinachoendelea kati yangu mimi pamoja na familia ya Diamond Platnumz. Hadi sasa hivi inaonekana kabisa kwamba hakuna amani kwenye familia ya Diamond Platnumz, kuna ugomvi, na haya ni maneno ambayo Tanasha Donna ameweza kuandika na nitakusomea yote. Ameandika kwa lugha ya Kiingereza, lakini mimi moja kwa moja nitatafsiri kwa juu juu hapa maana halisi kabisa ya Tanasha Donna. Amesema siku zote kilichopo gizani kitakuja kwenye mwanga, na haijalishi itachukua muda gani, lakini lazima jambo hilo litokee na liweze likawaumbua. Siku zote maovu hayawini mwishoni. Hilo ni jambo ambalo Tanasha Donna amesema kwamba siku zote mtu ambaye anatenda maovu na vitu kama hivyo, kuna siku tu atakuja kuaibika au hayo maovu yatakuja kumwaibisha hadharani kabisa. Na hapa chini anamalizia na anaandika kwamba nina vitu vingi sana vya kuongea, lakini kwa sasa hivi ni bora nikae kimya, kwa sababu nikiongea nitaongea sana. Haya ni maneno ambayo Tanasha Donna ameandika, na kinachoshangaza zaidi aliandika siku moja baada ya birthday ya msanii Diamond Platnumz pamoja na Naseeb Junior, na watu wengi wakahisi labda pengine Diamond Platnumz sasa hivi ni kama amejitenga sana na mtoto wake na vitu kama hivyo. Na kikweli kabisa ukianza kuangalia kiundani utagundua kwamba Diamond Platnumz hajaonana na Naseeb Junior kuanzia mwaka huu hapa mwezi wa 3 hivi, na utaona ni zaidi ya miezi 5 hawajaonana. Lakini cha kushangaza zaidi, Diamond Platnumz anajitahidi sana kuonana na watoto wa Zari mara kwa mara na vitu kama hivyo. Bana, nikushukuru sana mtangazaji, naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa na kuletea habari pamoja na story mbalimbali. Nikushukuru na uwe na siku njema.